Naam, mtazamaji wa Mwananchi Digital, karibu katika mahojiano haya maalum ambayo kwa siku ya leo tuko na Odero Charles Odero ambaye alikuwa ni mgombea wa chama mgombea wa nafasi ya wenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mheshimiwa Odero, karibu sana kwenye kipindi chetu.
Nashukuru sana.
Naam, wewe ni mmoja ambaye umetajwa ulipata kura moja, bila shaka ni kura yako. Hiyo imekupa tafsiri gani kama mgombea?
Mimi bahati nzuri hiyo kura sio ya kwangu kwa sababu mimi sio mpiga kura. Ya, sasa wengine wanaweza kajiuliza mbona wenzako wagombea walipiga kura? Walipiga kura kwa sababu ni wajumbe halali wa mkutano mkuu. Mbowe ni mwenyekiti aliyekuwa anamaliza muda wake, ni mjumbe halali wa mkutano mkuu. Bwana Tundu Lissu ambaye alikuwa ni makamu, ni mjumbe halali wa mkutano ule. Mimi sio mjumbe halali. Kwa hiyo ile kura moja ilitoka kwa mpiga kura. Sasa watu wanaweza kajiuliza kwa nini kura moja? Au je, ina thamani gani? Niwaambie, dunia, Mungu alipoumba dunia alimuumba mtu mmoja. Mtu mmoja amesababisha mabilioni, sasa bilioni moja karibia nukta sita ya watu duniani. Tunatumia kamera. Mtu mmoja tu alitengeneza kamera. Mnaona umeme unawaka leo, watu wanafurahi umeme. Umeme huu haukutengenezwa na watu, ni mtu mmoja alivumbua. Leo tunafurahia kuwa na mawasiliano ya simu kama hizi. Simu zilianza za mezani, mtu mmoja ndiye aliyevumbua simu. Leo watu wanafurahi. Mtu mmoja ana thamani kubwa. Mtu mmoja ana uwezo wa kuangamiza dunia. Mtu mmoja ana uwezo wa kuponya, ana uwezo wa kutengeneza dunia kuwa salama. Kura ile moja, maana yake huyo mtu alithamini nilicho nacho. Na kwa hiyo kura moja aliona kwamba hii kura yangu moja ina uwezo wa kuleta mageuzi ndani ya chama. Kura hiyo ina thamani na uwezo wa kuleta mageuzi ndani ya nchi. Kwa kura moja ina thamani sana, kwa sababu uhai wa mtu mmoja, binadamu mmoja, una thamani, una uwezo wa kuharibu, una uwezo wa kutengeneza, una uwezo wa kufanya makubwa sana duniani. Kwa hiyo ile kura moja ina thamani kubwa sana. Watu wanaweza kaihesabu kwamba ni kura moja ambayo haikufanyi ushinde kwa maana uwe mwenyekiti, lakini kwangu mimi ni kura ya thamani, na niwashukuru hao ambao walipiga hiyo kura.
Huyo thamani yake labda ni ipi ungefafanua?
Yeah. Nimeeleza thamani kwanza, amethamini nilicho nacho kwamba Odero anaweza, ana kitu ambacho anaweza akakifanyia chama, ana kitu ambacho anaweza akakifanyia jamii, umma wa Watanzania. Na kama nilivyosema, thamani ya mtu mmoja ni kubwa sana. Kwa hiyo Odero moja anaweza akafanya Chadema ikastawi, anaweza akafanya Tanzania ikastawi. Kwa hiyo thamani ya ile kura ni kwamba alipiga kura akisema nenda kafanye mageuzi, nenda katengeneze chama, nenda kajenge chama ambacho kitakuja kushika dola.
Lakini kwa upande mwingine huoni kwamba hukuweza kuwashawishi wajumbe mpaka
Hapana, nilifanya ushawishi, lakini ushawishi wangu ndo mpaka wake ulikuwa ni kwamba wajumbe hao wanafanya maamuzi. Kwa mimi ninawashukuru, wamefanya maamuzi ya kutoa jukumu hilo kwa Bwana Tundu Lissu. Na kwa kufanya hivyo sio kwamba wametuadhibu mimi na Freeman, kwa sababu tulikuwa hatushindani, tulikuwa tumefika mbele ya wapiga kura kuomba majukumu ya nani awe mwenyekiti. Bahati nzuri wananchi walio wengi, wapiga kura walio wengi, umma wa wapiga kura wa Chadema wamesema jukumu hili kwa mwaka 2025 2029 tumpe Tundu Lissu. Kwa tunashukuru na tunawapongeza wapiga kura na mpongeza mwenyekiti wetu mpya Bwana Tundu Lissu, lakini kwa kipekee vile vile tunampongeza aliyeondoka mwenyekiti ambaye amemaliza muda wake Bwana Freeman Mbowe kwa kuongoza chama kwa kipindi chote hicho na kuleta mageuzi mbalimbali ndani ya chama, lakini kwa kuweza kusimamia alichoamini. Kwa Mbowe aliamini kwamba ushindani wetu watu watatu, hasa yeye na makamu wake, ulikuwa ni ushindani wenye kujenga demokrasia, wenye kuonyesha dunia demokrasia, wenye kumfundisha dunia Demokrasia, na zaidi kufundisha washindani wetu Chama cha Mapinduzi kwamba demokrasia ndiyo hii. Kwa hiyo nampongeza Mbowe kwa hilo, na hata watu walipomwambia kwamba jitoe jitoe, hakutaka kuwasikiliza. Kwa nini? Kwa sababu alitaka atoe funzo kwamba demokrasia inafanywa hivi, hii ndio demokrasia. Na baada ya upigaji wa kura, zoezi la kuhesabu, kujumlisha kura, na hatimaye hata alipoambiwa na wakala wake kwamba tayari wanachama walio wengi wamesema wamempa jukumu Lissu, alichukua simu yake na alitweet kwamba bwana alimpongeza mshindi, na hata tulipokutana watatu kwenye boardroom tulizungumza na alikuwa mwazi kabisa na alimpongeza mwenyekiti wetu Tundu Lissu na akamtakia kila laheri. Na bahati nzuri vile vile Mbowe bado ni kiongozi ndani ya chama, ni mjumbe wa kamati kuu, kwa hiyo tutaendelea naye.
Sawa, labda ungezungumzia pia kuangushwa kwa Mbowe, mwamba ambaye ametawala miaka 20, ile kuondolewa pale, hiyo kama mwanachama
No, Mbowe hajaangushwa. Mbowe hajaangushwa.
si mwenyekiti tena.
Ndio nasema Mbowe hajaangushwa. Mbowe amepunguziwa mzigo sasa, amepunguziwa majukumu ya kuongoza chama kama mwenyekiti, lakini sio kuangushwa. Angeanguka manake kadi yake ya wanachama ingechukuliwa, tungemuona si lolote si chochote. Na kama nilivyosema, katika hili tulikuwa hatushindani kwa kumwangusha huyu kumuinua huyu. Tulikuwa tumekwenda mbele ya wanachama wetu kuomba ridhaa ya majukumu. Sasa ridhaa ya majukumu wamesema mzigo huu 2025 2029 haya majukumu tumpe Bwana Lissu. Kwa Mbowe kumbe sio kwamba ameangushwa. Mbowe wanachama wamesema kwamba kwa sasa imetosha, tumpe mwingine majukumu.
Sasa tupo kwenye uongozi mpya wa mwenyekiti Tundu Lissu. Una maono gani au una matumaini gani na uongozi wake, uongozi huu mpya ambao umechaguliwa jana?
Bwana Lissu ana uzoefu kwenye chama, lakini Lissu ana uzoefu katika kupigania haki za watu na haki za binadamu. Na bahati nzuri haya yote tunayoyafanya siasa, lengo letu ni kulinda, kuendeleza haki za watu, ikiwemo haki ya watu kupata chakula, haki ya watu kupata makazi bora, haki ya watu kupata ulinzi wa maisha yao. Na ndio hayo tunayoyapigania. Na Lissu ni mzuri katika eneo hilo la kupigania ulinzi na uhifadhi wa haki za binadamu. Kwa hiyo mimi binafsi ninasema mambo yatakuwa mazuri, na kama nilivyokuwa nasema kwenye kauli mbiu yangu kwamba mbele kuna mwanga, mbele kuna mwanga kwa Chadema. Tumepata viongozi wetu wazuri, tumempata mwenyekiti Tundu Lissu na makamu wake John Heche, mtu ambaye makamu mwenyekiti wa chama chetu ni mtu sahihi, ni kijana mdogo ambaye amelelewa katika siasa za mageuzi. Hajawahi kujiunga na chama chochote cha siasa. Ujanani wake wote ametoka shule, amekwenda, amekuwa diwani akiwa mdogo sana, akiwa bado chuoni, na alishindana na mtu mkubwa sana, tajiri mkubwa, lakini alishinda, nguvu ya umma ilishinda. Ni mtu mwenye historia ya kuinuka na kuanguka. Amewahi kugombea ubunge, ameweka nia ya kugombea, hakupata, lakini haikumkatisha tamaa, aliendelea mpaka leo akawa mbunge. Baadaye amekuwa mwenyekiti wa baraza la vijana taifa, amekuwa mjumbe wa kamati kuu. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana uzoefu. Kwa hiyo kwa ujumla hao watu wawili ni watu wazuri, watu wema, watu ambao wana commitment. Na kumbuka kwamba nimesema Mbowe bado ni mjumbe wa kamati kuu. Kwa hiyo bado uzoefu wa Mbowe na karama na vipawa ambavyo Mungu amemjalia bado kuna mchango mkubwa kwenye meza ya Bwana Tundu Lissu. Kwa hiyo nina imani Tundu Lissu atafanya vizuri pamoja na makamu wake, pamoja na kamati kuu yao na secretariat nzuri.
Tumeona pia mwenyekiti ameunda sekretarieti mpya, amewaondoa wale manaibu waliokuwepo, amembakisha katibu mkuu John Mnyika. Mabadiliko hayo unayazungumziaje?
Ni jambo la kawaida kwa sababu mamlaka ya kuteua kuunda nini, yani mwanzo wa kuunda uongozi wa secretariat, kwa sababu kwa mujibu wa katiba yetu secretariat ya Chadema inaundwa na mwenyekiti wake ambaye ni katibu mkuu wa chama, alafu inaundwa na naibu katibu mkuu bara na naibu katibu mkuu Zanzibar. Hao ndo viongozi, hao ndo wanaounda secretariat pamoja na wakurugenzi ambao watakuja kuundwa hapo baadaye kulingana na mahitaji ya chama. Kwa hiyo sio jambo la ajabu kwamba hao wameondolewa. Miaka 5 ndio huwa kawaida uongozi wao. Kwa hiyo anapokuja mwingine, kiongozi mwingine ana haki ya kuambia tuendelee na kuomba ridhaa ya baraza kuu la chama kusema huyu niliyempendekeza kwenu mnamkubali au la. Kwa hiyo alipendekezwa na amekubalika. Kwa hiyo wote ni watu sahihi. Bwana John Mnyika ni mtu sahihi, Bwana Golugwa ni mtu sahihi, ana uzoefu, na wakili wetu naye ni mtu sahihi.
Hiki kilichotokea ndani ya Chadema, haya matokeo ambayo tumetangaziwa, uliyatarajia au yamekushtusha? Yani yamekuja ghafla ukutarajia?
No, unapogombea hasa kwa vyeo vikubwa kama hivi, unashauriwa kuwa na mambo mawili. Jambo la kwanza kushinda, lakini jambo la pili kupokea maamuzi ya wapiga kura ambayo sio matarajio yale ya kwanza ya kushinda. Yaani kupokea maamuzi kwamba bwana hawajakupa ridhaa ya kwenda mbele. Kwa hiyo hayo yote, na tunaandaa hotuba mbili. Hotuba ya kwanza ya kukubali kuchaguliwa na hotuba ya pili ya kushukuru kwamba bwana, nilikuja mbele yenu kuomba ridhaa yenu, lakini mmesema kwa wakati huu ngojea tumpe jukumu hili huyu. Kwa mimi nimelipokea kwa moyo mweupe, na kama nilivyosema, unapogombea kwenye vyeo kama hivi unatarajia mambo mawili: kukubalika, yani kupewa, au kuambiwa hapana kwa wakati huu.
Uchaguzi sasa umekamilika, ni nini unaona ni way forward au mustakabali wa chama huko mbele tunakokwenda?
Jambo la kwanza, kama ambavyo mwenyekiti aliyeondoka alisema, katika kampeni hizi kidogo hakukuwa na ustaarabu ule wa mia kwa mia. Kidogo tumefanya kampeni za kuumizana watoto wa baba na mama mmoja. Kwa kinachopaswa kufanyika kama alivyoshauri mwenyekiti ni kutengeneza jopo ambalo linaweza likaleta chama pamoja ili watu waweze kuwa tena pamoja. Na kauli mbiu yetu katika uchaguzi huu, mkutano wetu mkuu huu ulikuwa ni stronger together. Yani kwa pamoja tuna nguvu, kwa pamoja tunaweza kuwa na nguvu na kwenda pamoja. Kwa hilo ni jambo la muhimu sana. Mwenyekiti na jopo lake sasa waone namna gani wataanza mchakato wa kurejesha umoja. Hilo ni ndani ya chama. Lakini tuna jukumu kubwa sana mwaka huu, jukumu la kushinda halmashauri zetu, kuunda halmashauri. Tuna jukumu la kushinda na kushika bunge. Tuna jukumu la kushinda uchaguzi mkuu kwa upande wa rais wa muungano na Zanzibar. Kwa hiyo tuna jukumu kubwa sana. Kwa hiyo miezi hii iliyobaki, mwenyekiti na jopo lake hawatalala, kwa sababu tuna jukumu kubwa sana. Na ili tufanikiwe, tuna jukumu la kuhakikisha tuna mifumo bora ya uchaguzi. Kwa hiyo hapa tutakuwa na jukumu la kukutana na wadau mbalimbali, vyama vya siasa, serikali, asasi za kiraia, wadau wengine wote wa maendeleo, kushinikiza uwepo wa utashi kamili na commitment ya serikali, commitment ya Rais Samia kuhusu kuheshimu maamuzi ya wananchi kwenye sanduku la kura, pamoja na madhaifu ya tume, pamoja na madhaifu ya katiba yetu, lakini Tumeshuhudia kuanzia mwaka 2019, 20 na 2024 dhamira mbaya kabisa ya serikali iliyoko madarakani ambayo imeundwa na Chama cha Mapinduzi kutokutaka kabisa kabisa kuheshimu matakwa ya wananchi kwenye sanduku la kura. Hili ni jukumu la Lissu, hili ni jukumu la makamu wake, hili ni jukumu la uongozi uliochaguliwa, na hili ni jukumu letu sisi wanachama, ni jukumu la raia wa Tanzania kuhakikisha uchaguzi wa Oktoba maamuzi ya wananchi yanaheshimiwa. Na hii inahitaji, kama nilivyosema, tunahitaji mazungumzo makubwa sana, tunahitaji harakati ngumu sana kuhakikisha kwamba Rais Samia na serikali yake wanatia saini kama ni makubaliano rasmi kwamba tutaheshimu maamuzi ya wananchi. Lakini pamoja na hayo yote tuone reforms, maboresho, mabadiliko kwenye sheria zetu zinazoongoza uchaguzi, lakini wanaosimamia uchaguzi, ili kujenga confidence, kujenga ujasiri kwa wananchi, kurudisha morali ya wananchi kushiriki kwenye siasa na kushiriki kwenye demokrasia, kushiriki kuamua nani awe kiongozi wao.
Sawa, baadaye kama ulivyosema mwezi wa 10 mwaka huu tutakuwa na uchaguzi. Tutarajie kumuona Odero kwenye debe, kwenye kinyang'anyiro?
Kwa kweli kwa sasa mimi